Je, mwanamke aweza kusahau mwana wa tumbo lake anyonyaye? Hiyo ni Mungu anauliza. Akasema yeye anaweza kumsahau labda, maana wanawake wako wengi. Kwa hiyo kwa sababu hawafanani, labda miongoni mwa hao wengi anaweza tokea mmoja akasahau mtoto wa tumbo lake. Haleluya.
Amen.
Lakini akasema inaweza kuwa mwanamke akamsahau mwana wa tumbo lake, lakini Bwana anasema hawezi kukusahau wewe. Amen.
Amen.
Anza mstari wa 15.
Can a woman forget her nursing child, that she should have no patience on the son of her womb?
Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sita kusahau wewe.
Hao waweza kumsahau,
They can even forget.
lakini mimi Mungu sintakusahau wewe.
But I, the Lord, I will never forget you.
Pigie Bwana makofi.
Amen.
Mwanamke
A woman
anaweza kumsahau mtoto wake,
can forget her child or his child,
mwana wa tumbo lake
the child of her womb,
anayempenda sana,
she who loved the best.
lakini Mungu hawezi kukusahau wewe,
But the Lord, He will never forget you.
hawezi kukusahau wewe.
He will never forget you.
Ukiwa katika wakati mgumu,
Even when you have a problem,
yeye yuko pamoja na wewe.
He will be there for you.
Ukiwa katika wakati wa magonjwa,
When you are in sickness,
yuko pamoja na wewe.
He will still be with you.
Ukiwa kwenye wakati wa mateso, yeye yuko pamoja na wewe.
He will still be with you.
Hawezi kukuacha, hawezi kukutupa.
He will never throw you away.
Amen.
Pigie Bwana makofi.
Amen.
Amen.
Kuna mambo yanaweza tokea kwenye maisha yako,
There's problems can happen in your life.
ukasema Bwana ameniacha,
You can even say, God have leave me.
Mungu ameniacha,
God have leave me.
Mungu anisikii,
God does not listen to me.
nitakuwa na dhambi gani?
What sin should I have?
Nitakuwa nimefanya dhambi gani?
What sin should I did to the Lord?
Kwa nini Mungu anisikii?
Why my Lord does not answer me?
Kwa nini Mungu ameniacha?
Why Lord have leave me?
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati unapojiuliza hayo,
But when you are asking those questions,
kumbe yeye yuko pamoja na wewe.
that the Lord is still there with you.
Hajawahi kumuacha mja wake.
He have never leave his people.
Haleluya.
Amen.
Hajawahi kuwaacha watu wake.
He have never leave his people.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Wakati wa Danieli
The period of Daniel,
alipoambiwa asiombe kwa jina la Mungu awaye yoyote,
when he have been taught not to pray for the name of the Lord,
alipokatazwa,
when he have been refused,
yeye aliendelea kuomba.
he was continue praying.
Haleluya.
Amen.
Alipoendelea kuomba,
When he was still praying, he was being caught.
akakamatwa. Alipokamatwa,
When he have been caught,
wakamtupa kwenye tundu la simba.
he have been thrown on the hole of the lion.
Lakini wakati wamemkamata,
When they caught him,
Mungu hakujitokeza pale.
the Lord,
Wakati walipomhukumu, wakati sasa walipomtupa kwenye tundu la simba, hapo ndipo Mungu alipojitokeza.
when he when their Lord has come,
Alijitokeza alipokuwa ndani ya tundu la simba.
when he was there on the hole of the lion.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unaweza kupitia mambo magumu
You may even pass the hard situations on the seventh period, but the end, the Lord is there for
kwa kipindi fulani, lakini mwisho Bwana atakuwa pamoja na wewe,
Amen.
you.
atakupatia ushindi.
He will give you the winning.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa katikati ya vita, utahisi kama Bwana amekuacha,
You feel that Lord have leave you.
Kwa sababu kuna wakati vita vinaweza kukuzidi.
Because there's a period The war will be there very big.
Kuna wakati vita vinaweza kuwa vikali,
There's a period the war will be very powerful.
Lakini Mungu anachoangalia mwisho wa hiyo vita,
But Lord the end of the war,
anakupatia ushindi, Anakupatia ushindi.
He will give you the winning. He will give you the winning.
Hata siku moja
Even one day, the Lord
Mungu hawezi kukubali mtoto wake kushindwa.
his child To be lose.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu hawezi kukubali adui kutwaa, kuchukua
And Lord enemy to take
ushindi.
The win.
Haleluya.
Amen.
Pigie Bwana makofi.
Amen.
Mungu hajakusahau.
The Lord have not forget you.
Mwambie mwenzako Mungu hajakusahau.
Lord have not forget you.
Yuko pamoja na wewe.
He's still there with you.
Anakuwazia mema.
He's thinking for you good.
Anakupenda sana.
He will still love you.
Haleluya.
Amen.